Mtumishi wa Mungu, ama mimi ni mchungaji wa kanisa la Marafiki hapo Kakuma 2, Zone 2 Block 2, ndio hapo jengo letu lipo. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwambie mwenzako kwa nini. Mwangalie tu mwambie kwa nini. Ndugu yetu amesoma neno katika kitabu cha Yeremia sura ni 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema ya kwamba nabii Yeremia akamuuliza Mungu kwa nini? Ndio maana nakuambia na wewe umwambie mwenzako kwa nini. Na tunataka kujifunza neno ambalo kwa nini. Hili ni swali ambalo lilisumbua manabii, ambao pia miongoni mwa manabii Yeremia ni mmoja wa manabii ambao waliuliza hili swali, kwa nini Mungu? Amen. Na ninaamini ya kwamba katika maisha yetu hili swali katika ulimwengu wa leo, hili swali liko. Lakini tujue ya kwamba hili swali kwa nini halikuanza leo. Tukiangalia enzi ya nabii Yeremia aliuliza kwa nini? Anasema kwa nini Mungu njia za waovu zinafanyikiwa, lakini watu ambao wanakufuata usiku na mchana wanaingia katika shida kila leo. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukweli ni kwamba hili swali linasumbua watu. Hata wakati wana wa Israeli walipotoka katika utumwa katika nchi ya Babeli miaka 70, baada ya miaka 70 ilibidi Mungu awarudishe katika nchi yao ya ahadi ambayo ni Israeli. Wakaja wako na shauku ya kuweza kumfanyia Mungu kazi, na kweli wakafanya kazi kama watu ambao wanasukumwa, wanafanya kazi wakati usiofaa na wakati unaofaa, usiku na mchana, kuwe na jua kuwe na mvua, wanafanya kazi. Lakini ilifika mahali wakaanza kujiuliza hili swali, kwa nini? Amen. Tunaweza soma katika kitabu cha Habakuki sura 3 mstari wake wa 14 na 15. Habakuki, Malaki, samani, Malaki 3 14 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Malaki 3:14-15.
Yes.
Biblia inasema, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Yes.
Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribio Mungu ndio wamponyao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anauliza swali, kwa nini?
Wana wa Israeli wametoka utumwani, wanarudi nyumbani, wanaanza kufanya kazi ya Mungu usiku na mchana, wakiomba, wakitoa, wakifanya huduma zote katika za Mungu katika hekalu la Bwana. Lakini mwisho wa siku, walevi, makahaba, watu wasiomjua Mungu, watu ambao wanatembea jinsi wanataka, wanaanza kuwaambia kumfanyia Mungu kazi mnapata faida gani? Wakati wewe unataabika, unafanya kazi ya Mungu, unatoa mali yako, unafanya kazi ya Mungu kwa wakati wowote, usiku kama mchana, lakini unaangalia mtu ambaye hata siku moja hajafika kwa mlango wa kanisa, huyo mtu anakuambia kusema ya kwamba mnapata faida gani kwenda kwa neno la Mungu, lakini nyinyi mnaendelea kuwa kulalamika usiku na mchana. Sisi ambao tunatembea jinsi tunataka ndio tunafanyikiwa. Unaweza jisikia namna gani? Ndio Yeremia anasema ya kwamba kwa nini watu ambao hawatumikie Mungu wanafanikiwa? Wao ndio wako salama, hawana jambo lolote. Can you imagine? Unafanya kazi ya Mungu kama robo, na mwisho wa siku unajipata unaanza kushimangwa kwa community ya kwamba mnakosa kazi ya kufanya tu. Si unakosa kazi? Angalia kwanza hata viatu huna. Unaweza kuanza na mtu mwenzako kama ni biashara, hata siku moja hajawahi mwambia Mungu asante, lakini mnaanza safari ya biashara pamoja, we unafeli na yeye anapata. Unaweza jisikia aje? Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ni project mlianza pamoja siku moja, na anakuambia tumeanza. Mumeanza safari, kama ni kwenda Kampala, kama ni kwenda Nairobi, ukirudia na vitu vyako vyote vimeomba, lakini yeye anafanikiwa. Ile swali halitakuja. Amen. Unaweza jinsi aje ndani ya maisha yako? Huyu mtu tu mwenyewe hajui Mungu wala hajui hata mambo ya Mungu iko aje, lakini yeye tumekuja pamoja Kakuma, tumeingia mwaka moja, huyu mtu hata maombi hajui, njia ya kwenda kanisani hajui, vilabu vyote vya hapa Kakuma town na Kakuma 1 anajua, hata vya huko Polotaka anajua. Lakini kama ni wakati sasa wa kuwa kubarikiwa ama kufanikiwa, anakuambia mwewe mnapondaa Mungu. Mimi saa hii nimekuwa IOM, wewe uko wapi? Amen. Hakuna watu miongoni mwetu wewe wako hivyo. Mlikuja naye siku moja, gari moja, hajui hata maombi. Ulevi ndio kazi yake, mitaani huko kila mahali wanamjua. Hata kumwambia Mungu asante hajawahi fanya. Lakini saa hii wengine wako Amerika na wengine wako wapi na wengine na wengine. Lakini wenye wanapiga magoti usiku na mchana na wengine wako wapi? Amen. Yeremia akasema ya kwamba Mungu, kwa nini? Kwa nini watu wenye haki, njia ya waovu ndio inafanyikiwa, lakini wenye haki kila siku wanaangamia? Kwa nini? Hapa kwetu kuna mtu ambaye ameshaulizwa kujiuliza hiyo swali. Kama uko tu inua mkono.
Mungu akubariki sana. Hata mimi nimeshajiuliza hiyo swali. Kila siku mimi naenda kanisani, kila siku. Lakini mimi nikifanya jambo halifanikiwi. Huyu kijana mwenye anavuta bangi mitaani, penye yeye ataingia hawezi kutoka bure. Lakini mimi nikiingia nimeshashikwa. Mimi nikifanya hivi siwezi kubaliwa. Kwa nini? Nimeuliza, kuna mtu ambao ameshawahi uliza hiyo swali? Tuko kweli katika kanisa hili? Kwa nini huyu eh? Hata Mungu mwenyewe kweli. Yaani unajiona ni kana kwamba Mungu hakuonake wewe, si ndio? Hii kazi yote mimi nafanyaka kweli Mungu, lakini angalia huyu, ona huyu. Kwa nini? Ili swali alikuishia tu kwa Yeremia, hata nabii Habakuki aliuliza ili swali. Kama wewe unaulizaka hiyo swali, ujue ya kwamba si wewe ndio umeanza. Sio wewe ndio umeanza. Hata Habakuki nabii wa Mungu aliuliza hilo swali. Watumishi tuwe sharp. Habakuki sura ya pili, Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa nne. Habakuki 1:1.
Habakuki 1:1. Biblia inasema, ufunuo aliyouona nabii Habakuki.
Aha. Yes.
E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona waninyoshea uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotea. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Habakuki pia aliuliza hili swali. Yeremia aliuliza, kwa nini Bwana, mbona njia ya waovu zinafanyikiwa, lakini watu ambao wanakutumikia kazi, watu ambao wanafanya kazi usiku na mchana, wanaenda kwa unyofu, kila leo ni shida na matatizo. Kwa nini? Pia Habakuki naye aliuliza lile swali, anasema ya kwamba Mungu, kwa nini unanionyesha uzalimu ama uzalimu kila wakati? Watu wabaya wanameza watu wazuri. Kwa nini? Kuna mashindano, kuna vita ambao viko kati ya watu wazuri ama watu ambao wanamcha Mungu na watu wabaya. Watu wabaya ni wengi ambao wanameza watu wazuri. Sheria, tukienda kwa upande wa sheria, sheria inapotolewa, inapelekwa kando kila leo. Watu wakipata shida, hata kama mwenye haki ako na haki yake ya kupewa, wakienda polisi, sheria inapelekwa kando. Amen. Hata kama mwenye haki ako na haki yake, lakini kwa sababu huyu ndio mwenye iko na pesa zake, akifika tu mbele anakuambia wewe unaingia ndani. Haifanyike hiyo siku hizi.
Afike mapema, hata kama yeye ndio mwenye walipiga mtoto wako, hata kama ako na vuja damu, nakwambia peleka kwa hospitali. Ukirudia kule anakuambia eh bwana, usipate tena huyo mtu, na ukimfuatilia atakupeleka moto. Habakuki akauliza kwa nini? Haki, hata ukiwa na haki wewe unajua hii ni haki yangu, lakini hautaipewa. Kwa nini? Kwa hiyo maswali yakawa mengi ndani ya maisha ya manabii. Hata sisi leo yale mambo, yale maisha tunayaishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata sisi wa leo tunayaishi. Ukiwa na haki yako, mwenye nguvu ndio mwenye iko na haki. Si ni ukweli? Ukiwa na pesa na wewe hauna pesa, mtu mwenye yuko na pesa anaenda kuchukua nafasi na anakuambia wewe utawekwa ndani. Habakuki aliona yale mambo akamuuliza Mungu, kwa nini unaacha mambo namna hii? Ili swali linatufunza nini katika maisha yetu? Amen. Ili swali linatufunza nini katika maisha yetu? Wacha nikwambie mpendo, swali hili ni swali nyeti sana katika maisha, kwa sababu maisha yetu ya ulimwengu, ya watu ambao wanamfuata Mungu, kila leo inakuwa na shida. Hata usijifariji kisi ulivyo, lakini maisha ya waliompata Kristo kila leo yanakuwa na shida. Amen. Kila kitu ambao kwa watu ambao wanamfuata Mungu, Wafaransa wanasema kila kitu kwake ni mekaniki. Wale madereva wanajua kuna ile vola walikuwa wanaita kama elektroniki na ingine ni mekaniki. Ukiishika hivi na misuli yote itatoka nje. Kwa wewe kupita mahali, kwa wewe kufanikiwa, lazima umetoa jasho. Lakini waovu ni automatic. Na unajiuliza sasa, Mungu kwa nini? Haya maswali yanatuuliza ama yanatufunza nini? Kwa sababu katika maisha yangu hata mimi nilikuwa najiuliza haya maswali, lakini kulifika mahali ninamshukuru Mungu kwa sababu siwezi uliza tena ile swali. Amen. Na nataka na wewe leo uanze kujua jinsi tunaenda ili ufike mahali usiulize tena ile swali. Hii swali inatufunza mambo katika maisha yetu, ni kwamba kazi ya Mungu au namna Mungu anafanya kazi ni tofauti na mawazo yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anafanya kazi kulingana na vile anapenda. Amen. Mungu anafanyikisha watu jinsi anataka. Haina haja ya kwenda mbele za Mungu na kuanza kumuuliza maswali kwa nini. Utakuwa umemweka Mungu katika hukumu. Na sisi binadamu hatuna haki ya kumhukumu Mungu kwa sababu ukiuliza swali kwa nini, unataka akupatie mafasirio kamili, si ndio? Na sisi binadamu hatuna haki ya kumuuliza Mungu kwa nini. Nasikia mchungaji? Biblia inasema hivi, Mungu ananyesheaka mvua wazuri na wabaya, si ndio? Hata mtu ulimuona alipigana masasi jana hapa kwa community na hako pale, ama amefungwa ama hako huru, lakini kama alilima shamba na wewe ambao uko kwako uko vizuri, mvua ikinyesha ile mvua haitakataa kuanguka kwa shamba lake. Amen. Hauwezi kuambia Mungu usinyesheshe mvua kwa hiyo shamba ya huyo mtu aliua mtu jana, kwa sababu Mungu anafanya kazi kulingana na jinsi anataka. Lakini wewe kama unamcha Mungu, ukianza kuuliza maswali kwa nini, Itakuwa unaanza kwenda kando. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu kulingana na maswali itakutoa katika malengo, itakutoa katika njia za Mungu. Siku moja utaingia katika njia ya huyo mtu. Amen. Wana wa Israeli wakati walimuuliza Mungu, kwa nini sisi tunataabika na tunaanza kupelekwa kuambiwa maneno ya kashifu? Sikia vile Mungu aliwajibu. Soma ndugu yangu Luka. Luka sura ya 4 mstari wa 25. Sura ya 4 mstari wa 25 hadi 27. Luka mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 25.
Tunasoma Luka sura ya 4 mstari wa 25.
Yes.
Biblia inasema, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima.
Yes.
Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana alitakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Waisraeli walikuwa na maswali kama haya, kwa nini? Lakini Yesu akawaambia hivyo. Palikuwa na mjane wakati wa enzi za Eliya. Nyinyi ndio Waisraeli, watu wa Mungu, watu ambao wanatembea na Mungu, si ndio nyinyi? Lakini sasa ona vile Mungu alifanya. Wakati njaa iliingia katika mji huu, Mungu hakumtuma Eliya kwenu, na hapa katika mji wa Israeli kunajaa wajane wengi ambao wengine wanajiheshimu, wenye wanamcha Mungu, lakini hakujali na ile heshima yenu. Akamtuma wapi? Kwa mataifa, kwa watu wa Foinike, watu wa Sidoni, watu ambao wanaabudu miungu, watu wabaya, ndio kwenye Mungu alimtuma. Tena akasema wakati wa Elisha kulikuwa na wakoma katika nchi hii ya Israeli, lakini hata mkoma mmoja hakutakasika. Anaenda kutakasa nani? Naamani, mtu wa mataifa, mtu wa Ashuru ambaye hamjui Mungu, mpagani, kafiri, ndio mwenye alitakaswa. Lakini wajane wa hapa Yerusalemu, wa hapa ambao wanajiita watu wa Mungu, hata mmoja hakutakaswa. Watu wakasema sasa hili ni hatari. Unajua Mungu anafanya kenye anataka. Amen. Kama Mungu anafanya kenye anataka, haina sababu ya kuuliza maswali kwa nini. Na haimaanishi ya kwamba wewe mwenye uko pale Mungu hakujui. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ukimuuliza Mungu maswali hauwezi kupata majibu. Hakuna siku Mungu anakuwa anajibu maswali au manunguniko, anakuwa anajibu maombi. Jina la Bwana lipewe sifa.
La Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Pia Habakuki nani Yeremia aliuliza swali akamwambia Mungu, mbona ama kwa nini? Mnajua jibu ambayo Mungu alimpatia? Mtu iko na pikipiki kwa barabara, tuseme mtu tu huyu wa mkokoteni anakokota, sijui ako na mzigo, anakuambia hapo ndio wenye utaanza nao safari, tuone kama nani atawashinda. Wewe uko na miguu, wao wako na mkokoteni, mwende mbio. Wale wa mkokoteni wanakushinda, sasa utaweza wakakuweka na mtu mwenye yuko na bodaboda. Unasikia jibu ya Mungu? Kama ni wewe unaweza sikia aje? Haitoshi, Mungu akamjibu tena Yeremia hivi na kuambia wewe Yeremia, nimekuweka mahali ambao Kakuma kuna jua kweli, na jua iko, arogoropa ziko, najua njegere na nini vitu viko hapo na scorpion, mahali ambao hata kama kuna kwa hakuna usalama, lakini afadhali kuna usalama. Mahali kama Kakuma unasikia hauko sawa. Sasa nikikupeleka Ukraine leo utakaa hapa? Hakuna bomu inaanguka, si ndio? Hata kama tunakula njegere na jua, lakini wakukuweka mahali ambao mabomu inaanguka usiku na mchana, utasimama? Uko nasikia majibu ya Mungu kwa Yeremia. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unakaa mahali ambao uko afadhali, unajisikia hauko comfortable. Sasa wakikupeleka mahali ambao hata maji ya kunywa hautaipata, utasurvive? Utaishi kweli? Sasa kwa nini unaanza maswali? Yeremia alipata jibu lake, na ukishuka huko chini utaenda kuona Yeremia amebadilisha mada, kwa sababu alipata jibu kulingana na vile alikuwa nauliza, nafikiri hakuuliza tena. Na ndio kwa maana mpendwa, hata nikwambia mchana wa leo, maswali kama na haya Mungu hajibu yake kulingana na vile unauliza. Sasa Habakuki pia naye aliuliza ile swali, kwa nini kila leo wenye wako na hatia ni watu wa haki? Wakipeleka polisi, polisi watu wanafanya nini? Wanafungwa wenye haki, lakini wenye makosa wako nje. Kwa nini? Mnasikia jibu la Mungu kwa Habakuki? Soma 2 mstari wa 4. 2 mstari wa 4. 2 inasema nini? Mstari wa 4. Yes. Yes.
Biblia inasema hivi: tazama, amejaa majivuno, anavyovitamani si vya unyofu, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Yes.
Hakika mvinyo umsaliti, ni mwenye kiburi na hana amani.
Simamia kwa mtumishi wako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Habakuki anauliza kwa nini Mungu watu wenye haki ndio wakunyongewa kila leo, kwa nini? Lakini Mungu anamwambia, sikiliza Habakuki, mimi sijali na hiyo ambayo unauliza, lakini sikia hivi, mwenye haki wangu, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ebrania Imani. Mnajua maana ya kuishi kwa imani? Katika kuishi kwa imani kuna mambo karibu matatu. Mungu alimwambia Yeremia, alimwambia Habakuki hivi, mwenye haki kama anajijua ni mwenye haki, mwenye ananifuata mimi kwa haki na kweli. Jambo la kwanza, kama unataka kuishi kwa imani, usiishi ukiangalia mambo ambayo inapitikana katika upande mwingine. Amen. Na namaanisha nini? Kama mwenzako amepata leo, haina haja ya kujiuliza maswali, kwa nini Mungu yeye amepata mimi sijapata? Jina la Bwana lipewe sifa. Kama umeingia hospitalini leo na mtoto ni mgonjwa na mwenzako ameingia naye pamoja, wake amepona, amerudi nyumbani, wewe bado ungali hospitali, haina haja ya kumuuliza Mungu kwa nini wangu angali anaendelea hospitali. Amen. Lakini wewe uko pale kusema ya kwamba Mungu anajua. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anajua mwenye haki kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuishi kwa imani kama vile Habakuki walimwambia, usiangalie mwenzako. Amen. Kwa sababu Mungu anapeana mtu, anabariki mtu ama anaenda kufanikisha mtu kulingana na mapenzi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama mwenzako amepata leo, ukiishi kwa imani, Biblia inasema ya kwamba kuna neno ile kuishi. Ile neno tu kuishi ina maana ya matumaini. Amen. Kuishi maana yake matumaini. Mwenye haki lazima aishi na matumaini ya kutolewa katika mazingira alimo na kuingia katika mazingira mengine mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama unajua wewe ni mwenye haki, lazima uishi na tumaini ya kwamba siku moja Mungu ambao ninamtumikia hatanitoa katika mazingira hii. Mchungaji, hakuna haja ya kujiuliza maswali. Namalizia. Najua maswali, tulikuwa na maswali mengi. Ukiona mtu amefanikiwa, ukiona mtu anaendelea, ukiona mtu yeye ndo amekuwa namna nyingine, lakini wewe unajaribu, unaona kila leo ni kama vile uko unarudia nyuma, ni kama vitu vyako haviendeki, ni kama vile uko unafanya kazi bure, na unaanza kujiuliza maswali. Mungu anasema achana na maswali. Amen. Mnajua kwa nini wenye haki wanaingiaga katika matatizo? Mnajua kwa nini? Watumishi, mnajua kwa nini sisi ambao tunamtumikia Mungu tunaingiaga katika matatizo? Njia zetu kila leo zinakuwa za kukokota. Kuna siri kubwa na kuna mambo karibu 30, lakini acha niwaambie mbili tu kwa sababu namaliza. Watu wa Mungu wanaingia katika matatizo. Jambo la kwanza, Mungu anataka kuwafanya wawe wahitimu ambao watakuwa walimu wa kufundisha wengine ambao wataingia katika yale matatizo mambo walioyapitia. Sema amen.
Mimba ametoka, amezaa mtoto amekufa, amefika kama mtoto Mungu amempatia hata mmoja amesimama. Wewe ukifisha tu mmoja utalia, kisha uangalie mwenye hajaingia hata wewe kuwa hata na mimba haja ya kufariji. Ile faraja kweli itapata nafasi. Lakini ukiona mtu mwenye ameisha kuwa expert, amefisha kama wanne ama wasita, ako na mmoja, akakwambia ndugu yangu, inye ni bure. Angalia mimi, angalia mimi, sita wako ndani, lakini niko na moja. Jipe moyo, jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna haja ya kujiuliza maswali. Maandiko yako, lakini muda ni mfupi. Jambo la mwisho, kwa nini wenye haki wanaingia katika matatizo? Kwa nini? Jambo la mwisho ambalo ninasema ni kwamba Mungu anapenda kutumia machozi ya wenye haki, kwa sababu machozi ya wenye haki ina rutuba katika ulimwengu. Jina la Bwana lipewe sifa. Zaburi inasema hivi, machozi ya wenye haki ina rutuba, kwa sababu akiipanda machozi ya mwenye haki ikitosha mimea haina ya kawaida. Mungu akubariki sana dada. Machozi ya mtu ambaye anamtafuta Mungu haiko sawa na machozi ya mtu ambao hamtafuti Mungu. Mungu anapenda kutumia machozi yetu, kwa sababu ikishuka kwenye ardhi, ikichipua udongo, hakuna mwenye atasimama. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kujiuliza maswali. Nafikiri sababu ziko karibu 30, lakini kwa muda nimewapea mbili. Sababu ya kwanza, Mungu anataka tuwe wahitimu, tuwe walimu wa wale ambao wako nje, wa wale ambao wataingia nyuma yetu katika ile shida. Sisi tuwe walimu wao wa kuwafundisha tulipita hapa, jipe moyo, tuliingia hapa na tena na zaidi. Ya pili, Mungu anapenda kutumia machozi zetu aone, kwa sababu zikishuka, wakati anaanza kuja kuzimwagia maji, utashtuka na utashangaa. Kwa hiyo hakuna haja ya kujiuliza maswali ya kwamba kwa nini. Mwenzako akifanikiwa, mwambie Mungu, mimi wewe ndio unajua maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu na wewe uko katika msafara. Usifikiri baraka za Mungu zinaonekana nje tu, hata kama hazijakuja nje, ujue ndani ziko. Hata kama hujajigusa, najua uko nazo. Hakuna siku ambayo mtu anaenda kwa barabara, mtu ambaye anatembea hovyo mitaani, mtu ambaye hajali Mungu anaweza kukupita. Usijihisi hivyo na uanze kujiuliza maswali. Simama tuombe Mungu. Ninajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya wokovu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia. Uliza tena